Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize. Harmonize bwana ameonyesha kwamba yupo katika harakati za kutafuta mpenzi mwingine. Ehe, ni kwamba bwana Konde Boy bwana yuko katika harakati za kutafuta mpenzi mwingine, na hilo limejidhihirisha kutokana na posti ambayo ameiweka hivi karibuni tu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kuhusiana na process ambazo amekuwa akihasu nazo. Nadhani utakuwa unajiuliza kwamba je, Harmonize anatafuta mpenzi wapi na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba kwa mujibu wa hii issue ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram inajionyesha kabisa kwamba sasa hivi bwana Harmonize Konde Boy ameamua ku move on kutoka kwa Kajala na kuendelea na mambo mengine. Na sasa hivi bwana inasemekana kwamba kuna binti ambaye anatokea Arusha. Kuna binti kutokea huko Arusha ndiye ambaye ameuteka moyo wa Harmonize. Hilo limejidhihirisha kabisa na ushahidi tunao hapa, nitakuelezea vizuri kabisa ili uweze kuelewa. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Harmonize anaonekana kwamba yuko katika mapenzi au amevutiwa na binti huyo kutoka Arusha ambaye bado hajawekwa wazi kwamba ni nani exactly, lakini inavyoonekana kwa jinsi situation ilivyo ni kwamba binti huyo yupo katika mahusiano, yani ana mpenzi wake, ila sasa huyo mpenzi wake hana time naye kabisa, ambapo Harmonize anatamani achukue hilo jimbo, lakini mambo yanakuwa ni magumu kutokana na kwamba binti huyo yuko very loyal, yani ni mwaminifu mno kwa huyo mpenzi wake, japokuwa mpenzi wake hana time naye, hamjali, lakini bado binti anaonesha mapenzi kwa huyo mpenzi wake, na Harmonize inasemekana kwamba bado anazungushwa, yani bado hajakubaliwa, lakini bado anahangaika. So hii imetokea katika kuelekea katika maandalizi ya show ya Harmonize ambayo imefanyika jana pale majira ya jana usiku katika viwanja vya Masaki pale warehouse, ambapo katika maandalizi ya kwenda katika show hiyo ni kwamba Harmonize ndo aliposti hii, aliweka hii posti ambapo watu wengi sana nadhani hawakuifafanua kiundani au hawakuitilia maanani sana, lakini kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi at that time. So issue iliyo happen ni kwamba Harmonize bwana ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameweka ujumbe wa maneno ambao unasomeka kwamba pisi za Arusha zipo loyal, akiwa anamaanisha kwamba wanawake wa Arusha ni waaminifu sana. Unakuta manzi ina jamaa yake, anamkubali, humwambii kitu, alafu mwana mwenyewe hana hata time, yani kabisa Konde hana time kabisa. Anasema kwamba pisi za Arusha ziko loyal, unakuta ziko loyal sana. Unakuta manzi ina jamaa yake anamkubali, umwambii kitu, alafu mwana hana time, yani haoni kabisa. Akina Konde tunavyopigika. Nimejiuliza kwa nini, lakini sipati jibu. Alafu baada hapo akaendelea kupromote show yake. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize aliandika. Ina maana kwamba kuna pisi ya Arusha ambayo Harmonize amevutiwa nayo, lakini inaonekana kama vile haiko interested, iko na boyfriend wake, na huyo boyfriend wake mwenyewe hana time na huyo bidada, lakini still bidada yuko very loyal kwa huyo boyfriend wake kiasi kwamba huko akina Harmonize wanapigika. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize ameshaanza tena kuteseka kimapenzi kwa msichana mwingine. Sasa yupo katika kubembeleza msichana mwingine. Sasa huyu mpya inaonekana kwamba yuko katika mahusiano, bora hata yule wa mwanzo ambaye alikuwa ni Kajala alikuwa yuko single by the way, na bado alihaso kiasi kile. Sasa huyu wa sasa hivi bwana ni kwamba ni binti kutoka Arusha, alafu yuko na mambo yake, yani yuko na bebe wake, hana habari, hana time. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na kitu hicho ambacho Harmonize amekiandika. Watu wengi sana wameshangilia na kufurahi kuona kwamba Harmonize ame move on, anaendelea na maisha yake, anatafuta msichana mwingine na kitu kingine na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba watu wanapendaga sana kuona wasanii wao wakiwa na furaha. So kwa upande wa Harmonize naye ni kwamba mashabiki zake nadhani wanaonekana kuwa na furaha baada ya kuona kama vile jamaa ame move on kuliko akimwona kama kipindi kile alivyokuwa anateseka, alikuwa mpaka anatangaza. Nadhani nakumbuka kipindi Harmonize anahangaika kumrudia Kajala, alikuwa mpaka anatangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba hawezi akaachia nyimbo na kufurahisha watu wakati yeye bado anateseka moyoni mwake, hana furaha. Atakuwa anaishi maisha ambayo Ni fake, lakini this time around ni kwamba ndo hivyo bwana, jamaa ameshavutiwa tena na msichana mwingine. Kwa inavyoonekana kwa sasa hivi bwana, kuna uwezekano kwamba kweli hawa wawili wakawa wameachana kabisa for real, bwana, lakini still Harmonize anaonekana ameanza kumove on na kutafuta mpenzi mwingine. So mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, yani mambo yamekuwa ni mengi to the maximum. Ukizingatia ni kwamba show ya Harmonize imeshafanyika na sasa watu wanataka wajue kwamba hii issue ilikuwa ni kiki au ilikuwa ni real. Yani watu wanataka kujua kwamba hii issue ya Harmonize ilikuwa ni kiki au ilikuwa ni real. Yani katika hili swala kila mtu sasa hivi ametulia ili aweze kuona kwamba Harmonize alikuwa anafanya kiki au alikuwa yuko serious na kitu ambacho ametangaza. Maana kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanahisi kwamba kuachana kwa Harmonize na KAJALA bwana ilikuwa tu ni kwa sababu ya ile show ambayo ilikuwa inafanyika siku ya jana ya Harmonize. Na watu wakasema kwamba ile ndo ilikuwa sababu ya Harmonize na KAJALA kuonekana kama vile wameachana, ni lengo tu kutengeneza attention kwa ajili ya kupromoti show hiyo. Sasa show imeshafanyika na watu wengi sana walikuwa wanajua kwamba baada ya show tu au kwenye show pale pale ni kwamba KAJALA atakuwa introduced on stage, lakini mambo yamekuwa kidogo tofauti. So kila mtu sasa hivi amekuwa anasikilizia, huku kuna habari kama hizo zimesambaa kwamba baada ya Harmonize kusema kwamba kuna binti wa Kiarusha ambaye kidogo amemchanganya, lakini pia vile vile at the other hand watu wanaona kama vile zote hizi zilikuwa ni kiki na sasa hivi show ishafanyika. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi sana sana ni kwamba tu ni swala zima la Harmonize kurudiana na KAJALA. Kwa sababu sababu za hawa wawili kuachana tumezisikiliza, kumekuwa na sababu takriban tatu hivi au nne, lakini zote hazina uzito. Issue watu kusema kwamba Harmonize anachunwa, sidhani kama ina uzito kiukweli kwa mtu kama Harmonize na KAJALA. Ni watu ambao inaonyesha kabisa kwamba ni kama vile wote walikuwa wanapendana. Lakini pia vile vile swala lingine la kusema kwamba Harmonize bwana amemchiti KAJALA ni kitu ambacho pia haki make sense, na hata kama kuchiti sidhani kama inaweza ikaja kuwa ikawa ndo sababu ya wawili hawa kuachana, kwa sababu wameshapitia mambo mengine mazito zaidi. Lakini kuna wengine wanasema kwamba Harmonize amerudisha mahusiano na Paula. Sidhani pia kama hicho kitu kili happen, kwa sababu Harmonize sidhani kama anaweza akafanya makosa the same, yani kosa hilo hilo akarirudia tena kwa mara nyingine, yani itakuwa ni kitu cha ajabu kweli kweli. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini all in all ni kwamba kumekuwepo na hizo fununu au kumekuwepo na hizo dalili za Harmonize kuwa kumove on au kutafuta au kuwepo katika process za kutafuta mpenzi mwingine. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.